Wadau wa amani kisiwani Pemba wamekutana na kufanya kongamano la amani la siku moja kwa lengo la kujadili namna ya kutunza amani katika maeneo yao. Katika kongamano hilo, mgeni rasmi alikuwa Thabiti Othman Abdalla ambaye pia ni ofisa mdhamini wa ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na idara maalum za SMZ, ambapo ametumia fursa hiyo kulishukuru shirika la Search for Common Ground kuendeleza kushajihisha amani kuwepo Zanzibar, huku baadhi ya washiriki wa kongamano hilo wakigusia chanzo kinachosababisha kuondoka kwa amani Zanzibar.
Amani, hakuna mtu ambaye anaweza kubisha juu ya umuhimu wake. Umuhimu wa amani katika nchi, umuhimu wa amani katika jamii zetu, lakini umuhimu wa amani katika mazingira yote, hata majumbani kwetu. Sote tunafahamu, sote ni watu wazima kwamba hata ndani ya nyumba zetu, ikiwa ile amani ya mule nyumbani haipo, basi pia utekelezaji wa mambo mengine unakuwa haupatikani sawa sawa. Kwa hiyo sote tunakubaliana kwamba tunalolizungumza hapa leo au tunalolijadili hapa leo au tutakalojadiliana na mafunzo na taaluma tutakayoipokea leo, basi ni muhimu sana kwetu, kwenye taifa letu, lakini pia kwa mustakabali wetu sisi wa hapa duniani na huko akhera kunakoelekea. Dini zote zinaunga mkono kuwepo kwa amani na zinasisitiza kuwepo kwa amani, kwa sababu walimu wangu wapo hapa na walinifundisha, basi nitoe hata mifano katika Qurani na hadithi. Mwenyezi Mungu anatusisitiza sana kwamba tushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala tusifarikiane. Wahtasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Lakini vile vile ziko hadithi tofauti tofauti, hususan kwa sisi waumini wa dini ya Kiislamu, zinazotusisitiza tushikamane, tupendane na tusaidiane. Tunaambiwa katika mafunzo kwamba almuslim ahwa almuslim la yadhlimu wala yazlim, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, wa man faraja an muslima kurbatan faraja Allahu anhu biha kurbatan min kurbi yaum alqiyama. Huku kwenye dini nyingine mtanisamehe, sina mfano, lakini ni wenzetu na wanaunga mkono amani pia, na tunashirikiana nao katika maendeleo ya nchi hii na tunashirikiana nao katika mambo ya kijamii, lakini huwasikia sana katika dua zao, hata na sisi huwa wanatuombea kwa kusema amani ya Bwana iwe juu yako, na kuitikia amen. Hiyo inaonyesha kwamba amani ni muhimu, lakini pia imesisitizwa sana katika dini zote, na sote ni mashahidi kutokezea katika nchi yetu tukapitia katika mawimbi ya kutokuwa na utulivu. Kuna ambaye hataki kuwepo na amani na utulivu wa nchi, isipokuwa wapo wachache ambao hawaitakii mema nchi hii na wananchi waliomo katika nchi hii. Lakini kwenye wengi inakuwa ni wengi, na kwenye wachache hawawezi kufanikiwa kwenye wengi. Kwa umuhimu huo, tuchukue fursa hii kuweza kuwashukuru wenzetu hawa wa Search for Common Ground pamoja na Foundation for Civil Society kwa wao kwa kuweza kubeba jukumu hili la kushughulikia suala la kuimarisha amani na kuwajengea uwezo wadau katika kudumisha amani hapa kisiwani Pemba. Wanastahiki pongezi za dhati kwa sababu malengo yao ni mazuri, lakini nilidokezwa wakati naandaa hii hotuba kuwa shirika hili la Search for Common Ground lina jukumu Na kubadilisha jinsi makundi mbalimbali yaliyomo katika migogoro kama watu binafsi, nchi, mashirika na taasisi za serikali, jinsi wanavyoshughulikia migogoro, kuondoka kwenye njia ya shindanishi za utatuzi wa migogoro na kutumia njia shirikishi. Lengo ni kuwaongoza kutoka katika ushindani unaochochea zaidi migogoro na kuwaleta katika mazungumzo ya pamoja yanayopelekea mwafaka au suluhisho la pamoja na la kudumu. Wakanieleza pia kuwa shirika linatumia njia ya kipekee ya utatuzi wa migogoro ambapo pande zote mbili zenye migogoro hujadiliana, kuelewa na kuondosha tofauti zao kwa kuzingatia zaidi masuala yanayounganisha kuliko yanayotenganisha.
Amani hutengenezwa, amani hujengwa, na ikishajengwa amani inatakiwa ilindwe. Tatizo kubwa kwa kweli, serikali ambayo inagharimika sana kuweka watendaji mahiri, lakini watendaji wanaowekwa si waaminifu, wanakuwa mwanzo kuivunja amani. Leo ukienda katika ofisi mbalimbali unahitaji huduma, labda naogopa kusema kwamba lazima udaiwe chochote. Hili ni tatizo. Ukaenda kudai pengine waraka wa shamba, ukaenda kutengeneza cheti cha mtoto, ukaenda hapa, yule yule anayewekwa na serikali kwa nia nzuri ndio kwanza kuharibu. Lakini ndugu zangu masheha mpo, napenda leo niwachokoze kidogo. Ndugu zangu masheha, na nyinyi ni chanzo kikubwa cha kuilinda amani, lakini bahati mbaya sana wengi wao wanaikoroga amani. Wewe sheha ni ngazi ya serikali. Serikali inajengeka kwa wewe, serikali inataka ipate matumaini kutoka kwako, lakini masheha mara nyingi wanakuwa wafisadi wakubwa wa wananchi. Mimi mkija mkiniuliza, na mshahidi mengi ya kuitoa, lakini sipendi nahesabu sana. Lakini amani ni kama mti, amani ni mti, na bahati mbaya hakuleta flip chart, ningechora ni mti. Mti stage yake ya kwanza, ndipo hapo stage ya kwanza katika amani lazima mti wote katika mazingira ya haki. Shimo la amani liko kwenye haki. Mti unakuwa mpaka karibu mita 2. Hapa lazima iwe imani, pawe na imani, sio amani tena, pawe na imani. Amani bado hapo. Haki itengenezwe mpaka watu wajengeane imani, mtu kwa mtu, mtu kwa serikali, jamii iwe inaaminiana. Hapa tukifika hapa ndio pale kwenye ngazi ya imani panatoa matawi mawili. Tawi la kwanza linakwenda kwa amani, ambayo tawi hili bendera ya amani inapepea, lakini tawi la pili palipo na amani lazima tawi la pili litokee, tawi la matumaini. Katika tawi la matumaini lazima litoe matunda. Matunda haya iwe ni utawala bora, fursa za kiuchumi, fursa za kijamii, ushirikishwaji wa jamii katika kutoa mawazo yao na kutekelezwa. Hivi ndivyo ilivyo amani. Mtu akipata nafasi kama hizo, lazima amani. Hapana haja kwamba mtu amani au fanya amani au tuza amani, amani yenyewe itatuzia. Lakini mambo ya ajabu sana hapa, tuhubiri maneno mengi, ngoja kesho kutwa 2024 mwishoni uone huyo mpiga kelele sana wa amani ndiye mvurugishi mkubwa wa amani. Jambo hili kwa kweli litafika wapi? Serikali imeweka nafasi sawa vyama vya siasa, wewe chama hiki, wewe chama hiki, kumeweka na taratibu, kila mtu na utaratibu wake. Jamani, fuateni utaratibu huu. Lakini ikifika muda ule watu wanakazana kuvunja, huyu ana haki, huyu hana haki. Pengine kwa kutumia mass media, watu wana mass media ni vyombo vya habari. Kutumia mass media watu wanakwenda kuhubiri ugomvi ndani ya hivi vyombo vya habari. Jambo hili kwa kweli hatutafika mbali. Ndugu zangu, naomba sisi ambao tumepata nafasi kwa watumishi wa serikali, basi tujitahidini kutoa haki kwa mwenye haki. Tukiamua kuizuia haki, basi ugomvi na vurugu na migogoro katika jamii itatokea.
Mwenye kufanya ibada hatofanya ibada vyema. Akifikia tu ayyaka naabudu ayyaka nastaini, anasikia kitu kinaanguka nyuma gi, ataendelea kweli? Yule mwenye imani yake thabiti ataendelea na kuswali, lakini wengine hatutoweza kuendelea na kuswali. Tutaweza kugeuka nyuma na kutaka kukimbia, lakini tushasahau kwamba ukifia kwenye swala umekufa kifo kitakatifu. Amani kwa mimi ninavyoijua, nitaenda tofauti na wenzangu. Tuianzieni mioyoni mwetu. Kuna siku moja mimi nilimchonya mke wangu, Mwenyezi Mungu anisamehe. Nimeenda na safari zangu za harakati hizi, Nimerudi nyumbani, ananiuliza unataka kula? Kumbe mauzi bado mle kichwani, bado nayachakata yale nayachakata yale. Nikaona kama kamnitumbukiza kitu kingine, nikamfyonya. Unasemaje? Nikamfyonya. Naye alikuwa ni mwepesi wa kutambua. Akaniambia, naomba unisamehe, naona unakotoka leo sio salama. Nikakumbuka, nimemfyonya mke wangu pasi na sababu. Lakini nini kilichosababisha nikamfyonya? Nimefika nyumbani sina amani. Nimefika nyumbani akili yangu iko mbali. Kwa hiyo mimi nasema hasa viongozi wa dini, tujaribuni kuwajenga waumini wetu, sawa, washibe na amani rohoni mwao. Waumini wetu ni wanasiasa, lakini wanapokuwa kwenye mihemko ya siasa wakumbuke kuitunza amani, kifua chao kiweze kustahamili. Kama tutashindwa kustahamili, amani hatutoipata. Viongozi wanaogombea hasa basi, viongozi wanaogombea kwenye siasa tunawachagua, wanaendelea. Tukiona hajatufanyia jema, naomba hapo mzingatie sasa. Tukiona hakutufanyia jema, tukabaki tukaweka mtu mwingine, anahama na chama hicho, anahamia chama kingine, au anasema mkoba wa siasa na utupa nungu. Hawasemi hivyo. Je, kwani wakituhimiza tufanye maandamano? Kwani wakituhimiza tupinge hili? Ni kwa sababu ya maslaha yao. Kwa hiyo sisi twendeni kwenye siasa. Mimi ni kiongozi wa dini, nasemea katika mambo ya dini sana. Twendeni kwenye siasa kama wanasiasa, kuwafuata wanasiasa, lakini mioyo yetu iweze kuyaficha na kuwaambia waumini wetu, hapa tunapopelekwa sipo. Pata tusababishia kuvunjika amani, pata tusababishia maumivu. Nilivyosema kwa siasa nini, amani ni mhimili wa nchi, ni kweli kabisa. Moyo ukiuma wa mwanadamu, na ufananishe sasa na siasa na nini na amani. Moyo ukiuma wa mwanadamu tayari anamjigua amka asubuhi imevimba. Na serikali, moyo ukiuma wa amani, asubuhi mtamkia sehemu fulani wamepigwa, sehemu fulani sio wamenyang'anywa mali zao, sehemu fulani wamenyang'anywa mashamba yao yamepimwa bila ridhaa yao wenyewe, hata haki zao hawakulipwa. Hayatokei hayo. Lakini tushibeni kwenye mioyo yetu, tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Yote haya anaweza kututatulia, hakuna litakaloshinda mbele ya Mwenyezi Mungu. Asalamu alaykum.
Kuna siku niliulizwa kwa nini hizi asasi za kiraia they are not getting vibe, yani kwa maana kwamba hazifiki mbali, hazina sauti za pamoja. Ni kwa sababu nature of our politics na sera na sheria tulizonazo nchini. Jumuiya zetu sisi kama Wazanzibari, hujawahi kukuta jumuiya ina evoke ama inatoa sera serikali ikaifuata. Uliza Dar es Salaam kule bara inavyofanya kazi asasi za kiraia. Ukiangalia Haki ya Elimu, ukiangalia Jamii Forum, zile zina sauti kubwa sana kutokana na kwamba wanajaliwa. Ile nature of politics is more development, kwa maana kwamba sera yao ya kiserikali na kisiasa ipo zaidi kuangalia mifumo ya maendeleo, lakini sisi hapa tunaangalia mifumo ya vyeo. Sijui tupo sera zetu hapa tunaangalia mifumo ya vyeo, kwa maana kwamba hizi sheria zetu zinaangalia zaidi vyeo kuliko kuwapandisha wengine. Nazungumza hivi kwa sababu moja, sisi tunaochangia swala la amani ndio waathirika wakubwa, lakini watekelezaji wa amani kama walivyosema wengine waliopita, watekelezaji wa amani ni viongozi wetu. Sasa kinachotuuma sisi ni kuona Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi amechagua viongozi, hususan viongozi wa Pemba wengi. Nazungumza hili kwa sababu moja, na nataka niwaambie ambao mmekuja humu, kama mna mamlaka ya kupeleka taarifa hizi kwa rais, basi mupeleke, na nyie mkiogopa ogopeni, lakini pelekeni taarifa hizi. Rais amechagua uongozi kwa ajili ya kutufeva sisi wa Pemba, au hamjui kweli? Makamu wa pili, makamu wa kwanza, mawaziri, maafisa wadhamini, ni kwa sababu kufeva Pemba. Umeeleweka? Sasa nasema kwa sauti kubwa, itakapotokezea viongozi wa Pemba wakasahau wenzao Pemba, wakasubiria washazeeka, hawana tena nguvu za kuwasaidia Wapemba, halafu wakaja wakaikataa serikali yao, Wakaja wakalaumu serikali yao, wasije wakamlaumu mtu. Sawa? Wakafika kipindi sasa wanataka kusema wakalaumu serikali, sijui vipi haifanyi hivi, wasije wakalaumu mtu, wakija kutokezea wahuni wakawapiga bakora, wakishakuwa wazee. Wajitahidi sasa kuwasaidia Wapemba wenzao. Kitu kinachochafua amani ni kwamba Wapemba wana njaa, tuna shida za maisha. Kwa hiyo shida hizi za maisha zikitatuka, tutatulia. Sisi ni njaa tu, sisi ni watu wa amani bwana, sisi ni njaa ndio inatufanya sisi tukaleta miradi, tukawa tunajadili masuala ya amani. Njaa, hebu tuombeni serikali na viongozi ambao wamechaguliwa tusaidie kutatua hizi changamoto za njaa, uone amani itatamalaki nchini kwetu.
Pita. Sasa hivi tuko shwari, hakuna siasa, lakini hakuna mambo mengine ambayo yanavunja amani. Tuna masuala ya udhalilishaji, hatulali. Ukiamka asubuhi ukifungua mawio, huyu kambaka mwanawe, huyu kambaka dadake, kambaka nani. Haijavuruga amani, inavuruga amani. Kwa hiyo tuiangalie amani kwa upana wake. Kwenye siasa tunajua ni kipindi na kikimalizika tunaondoka, lakini hatukitarajii na hicho kipindi cha siasa kiwe katika hali hiyo. Tunachotaka hata ule muda wa siasa ukifika, basi tuwe kama marafiki. Unaenda zako, unaenda kupata haki yako ya kupiga kura, unarudi, unasubiri matokeo, na yakitokea watu mwisho wa siku wanapeana mikono. Huko ndio tunapokutana. Lakini ni washauri Search ambao wamekuja na huu mradi. Huu mradi ni mzuri, lakini bado unahitajika. Unatakiwa uendelee huu mradi. Na kimsingi si kwamba umekuja na bla bla tu. Huu mradi umefungua macho ya watu. Watu walikuwa hawawezi kuzungumza. Unakwenda pahali unataka kumhoji mtu au unazungumza na mtu, anahisi kama unamchuma kwa sababu ya vile tulivyojengeka. Sasa tumeanza kubadilika, tunazungumza, mtu anaeleza kadhia yake, anazungumza alichokuwa nacho. Na sisi kwa imani zetu tumetakiwa tukumbushane kila kitu, kila siku tunatakiwa tukumbushane. Ndio maana kila muda wa sala unasoma adhana. Sote tunajua ni Waislamu, tunatakiwa kusali sala tano, tunakumbushwa kwa adhana. Sasa hili la kuzungumza, mabadiliko hayaji mara moja, lakini mabadiliko yanaanza sasa. Tukiamua hivi sasa tuanze kubadilika, tuanze kubadilisha tabia zetu, tubadilishe nafsi zetu.
Lakini wewe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza kikengele hicho chekundu hapo, utakuwa umemaliza kusubscribe. Utakuwa wa kwanza kupata habari moto moto kutoka UGA TV. Sisi tunasema UGA TV, furaha yako.